Je, wewe ni miongoni mwa ambao bado wanaamini kuwa kuna kazi za wanaume na kazi za wanawake tu? Kama ndivyo, basi badili mtazamo wako kupitia video hii. Felister Peter Mkini ni mwanamke mwenye umri wa miaka 24. Ni mmoja wa wanawake wachache wa Tanzania waliothubutu kufanya kazi ambazo wengi huamini ni za wanaume. Kiu yake ya kutaka kujua mambo na imani kuwa kazi yoyote inaweza kufanywa na mtu yeyote hakuiacha ipite bure. Taratibu alianza kufanya urafiki na wajuzi wa kazi hizo na hatimaye akakubaliwa kujifunza kazi ya udereva. Kwa sasa Felister ni mmoja wa wanawake wanaoaminiwa na makampuni mengi ya ujenzi pamoja na viwanda. Simulizi yake inasisimua. Anakiri kuwa haikuwa rahisi kujifunza kazi hiyo ngumu, lakini alifanikiwa kutokana na kuwa na dhamira na hamu ya kufanya kazi ya udereva wa mitambo.
Naipenda. Nilivyoipenda nikaenda kwenye kampuni nikaomba mining moja. Nikaomba, nikaruhusiwa, nikapewa nafasi ya kujifunza. Nilipofanikiwa kujifunza wakanipa opportunity kwamba niendelee kufanya kazi pale ili nikomae. Nikafanikiwa, nikapata hiyo nafasi, nikaenda kushughulikia cheti na leseni, nikakaa sawa. Kwa hiyo nikafika kuwa mwendesha mitambo.
Akiwa na umri wa miaka 17, alikuwa ni mmoja wa wasichana watundu waliopenda kufuatilia shughuli za uendeshaji wa mitambo, kama anavyosimulia yeye mwenyewe juu ya safari yake.
Kwa sasa wananichukulia kama mtu wa tofauti, mwenye kuhamasisha, mwenye kuwa na ushawishi katika jamii. Wanatamani na wao wawe kama mimi. Wanatamani wengi wafikie nilipofika katika fani hii kwa sasa.
Na mwanzoni kati tunaanza,
Mwanzoni wakati naanza walinibeza. Wengi waliniona kama naiga kazi za kiume, najifanya yani nitashindwa, sitakuwa na marefu, sitafika mbali. Lakini nilipambana, nikajitahidi, nikafika nilipofika. Nimewavuta wengi, wamehamasika wengi na wengi uniambia niwaelekeze na wenyewe waanzaje mpaka wafike hapa.
wanaume je,
Zaidi pia.
wao wanasemaje? Wengi wanaamini wanaume kwamba hizi kazi za wanawake, za wanaume.
Sasa wananichukulia mtu jasiri fulani hivi, ila hapo mwanzo walikuwa wakiniona kama nacheza, hawakuwa wakiniamini. Yani ninapokutana nao kwenye kazi wananichukulia kwamba huyu amekuja tu, lakini tunapoingia interview test nafanya vyema zaidi, hata ninawazidi wengine.
Ni vikwazo gani ambavyo unakiri kwamba vinakukabili kwa sababu wewe ni mwanamke?
Nakutana na vikwazo, ila kwa sasa kidogo vikwazo vimepungua kwa sababu nimeizoea kazi. Ila kabla nilikuwa nakutana na changamoto kwamba siaminiki. Kama ukienda ofisi zingine wanahitaji, wanakuwa wasumbufu, ukienda kuomba kazi wanakuambia njoo kesho, njoo lini, hivyo. Na wanaona wanaume wanachukuliwa.
Ndoto yako tangu zamani ilikuwa ni kuwa operator wa mitambo au ulikuwa na ndoto nyingine?
Hapana, hapana. Nilikuwa na ndoto mbili.
Ehe.
Niliziweka option.
Mhm.
Nilikuwa natamani kuwa rubani, nikishindwa nilikuwa natamani kuwa journalist au broadcast.
Wito wako kwa wanawake wanaoamini kazi nyingine ni za wanaume tu?
Waondoe hiyo dhana kwanza, afu tena wajitume katika kila kazi. Haijalishi ni fundi bomba, fundi mechanics, fundi ujenzi.
Je, wanaume wanaofanya kazi na Felister wanasemaje?
Kwa majina naitwa Hamisi Ali Ngoi, ni mzaliwa Singida. Udada Felister nimebahatika kukutana udada yuko vizuri na vile vile ni mtu wa watu na ni mkarimu pia na anafanya kazi vizuri.
Kwa jina naitwa Nixon Naftali Kambaeko, ni mkazi wa Kigoma, wilayani Buhigwe. Kifupi huyu dada ni mtu ambaye anajituma, ni mtu ambaye anajituma, ni mjasiri, pia anaipenda kazi yake. Kwa hiyo madada na wao tujiweke kipaumbele katika kujifunza hizi kazi. Yeah.
Hivi sasa Felister ambaye ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa yuko mkoani Kigoma ambako ameajiriwa na kampuni ya ZCCC inayojenga barabara kuu kutoka Kibondo hadi Buhigwe mpakani mwa Tanzania na Burundi.